Hii ni sehemu ya sita ya simulizi inayoitwa Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipokuwa tumeishia, yaani katika sehemu ya tano. Baada ya siku kadhaa, Senge alianza kuwa maarufu pale Kindai, sababu watu wengi aliowapa dawa walifanikiwa kwa zile dawa alizokuwa amewapa, na hasa ni zile dawa za mvuto, kwani zilifanya kazi na walifanikiwa katika biashara na hata mapenzi. Hilo likamfanya Senge kuwa maarufu katika maeneo mbalimbali. Ijapokuwa hakuwa na utaalamu wa uganga, lakini baadhi ya dawa ziliwafaa watu na ikabaki kuwa wakimsifia kuwa ni mganga mwenye taaluma. Hiyo ikawapelekea kumwamini Senge na kumtangaza zaidi. Senge akawa mganga maarufu, watu wakawa hawakauki kilingeni kwake. Watu wakawa hawakauki kilingeni kwake kila kukicha. Taratibu taarifa zake zikaanza kupenya na kusambaa kwa wakazi wa Singida mjini na pembezoni mwake. Maisha yake Senge yakaanza kuwa mazuri. Akaanza kupata pesa za kumlipia dada yake Nyamadena masomo ya ufundi, yani VETA. Siku moja Senge akiwa kilingeni mwake, mara walikuja wageni. Wageni hawa walikuwa wazee watatu, wa kiume na wanawake wawili. Wazee wale walionekana kuwa na hasira sana, wakaingia katika kilinge cha Senge. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya tano ya simulizi hii inayoitwa Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Tunasonga mbele na sehemu ya sita ya simulizi hii. Penzi msikilizaji na mfuatiliaji, nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yako ili kupata mwendelezo wa simulizi zinazofuata na episodi zinazokuja, lakini kuendelea kupata ladha ya simulizi hii. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama nyeusi ya kengele, pia kulike na kucomment. Jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Kwa maoni na ushauri, andika komenti yako hapo chini, nitaisoma au nitafute kwa njia ya WhatsApp. Tunasonga mbele na sehemu ya sita. Senge alishtuka baada ya wale wazee kuingia, lakini akajikaza, lengo ajue, je, wazee wale wamejia kitu gani? Senge aliwasikiliza, nao wakamweleza kuwa wamepotelewa na mjukuu wao wa kike mwenye umri wa miaka 16. Wamemtafuta kwa siku 10, lakini jitihada zao hazikuzaa matunda. Hivyo wamekuja kwa mganga Senge ili awasaidie kumtafuta mjukuu wao.
Senge aliwaza sana namna ya kuwasaidia, na kiukweli utaalamu huo Senge hakuwa nao kabisa. Hivyo aliwaza sana namna atakavyowasaidia. Alipowaza na kuwazua, ndipo akawauliza jina, wakamtajia. Kisha akawaomba picha ya huyo binti. Wazee wale hawakuwa na picha hiyo kwa muda huo, hivyo wakamwagiza mmoja wao aende nyumbani kuchukua picha. Kisha baada ya muda mfupi aliyetumwa alirudi akiwa na picha ya huyo binti wa umri wa miaka 16 aliyepotea mikononi mwa babu zake na bibi zake. Wakamkabidhi Senge. Napo Senge akawaambia, tafadhali ninakuombeni mrudi baada ya siku 2. Wazee wale wakamuuliza Senge kuhusu malipo, na pia walitaka kujua itachukua muda gani yule binti kurudi. Senge aliwakazia macho kisha akawaambia, nimekwambieni mrudi baada ya siku 2. Hapo mtayapata majibu sahihi kuhusiana na kupotea kwa binti yenu. Senge alitoa muda wa siku 2 kwa sababu alijua ndani ya siku 2 hizo atatafakari ajue anawaridhisha vipi wale wazee. Japokuwa yeye aliamini wazi ya kuwa hana uwezo wa kumrejesha yule binti. Ijapokuwa katika matangazo yake Senge alitangaza kuwa anaweza kurejesha kilichopotea. Na ndipo hapo alipowaza na kuona kuwa huenda matangazo yale ya kuwa anaweza kurejesha kilichopotea ndiyo yalimponza, maana huenda ndiyo yaliyowasukuma wazee wale kuja kwa Senge. Akajisemea mwenyewe moyoni mwake, lau angelijua uwezo wangu mimi mdogo upo katika kutoa dawa tu kwa baadhi ya watu wenye matatizo mbalimbali, lakini kiukweli sina taaluma ya aina yoyote. Baada ya wazee wale kuondoka kwa ahadi ya kurudi baada ya siku 2 kwa ajili ya kufahamu juu ya kurejea kwa binti yao, mara simu ya Senge iliita, na baada ya kuipokea alikuwa ni dada yake mdogo anayeitwa Nyamadena. Dada yake alidai kumkumbuka sana kaka yake, yani Senge, na alimuomba ya kwamba ninaomba nije huko Kindai maana nina mazungumzo na wewe. Lakini Senge alikataa na kumwambia kuwa wewe huna haja ya kuja huku mdogo wangu, bali mimi nimekusudia pia leo nije kuwasalimia wewe na ndugu zako wengine na shangazi pia. Nyamadena alifurahi sana kusikia kuwa kaka yake angelienda nyumbani siku hiyo. Hatimaye majira ya jioni, Senge alienda Mitunduruni nyumbani kwa shangazi yake na alibeba baadhi ya zawadi. Sio mbali sana kutoka Mitunduruni hadi Kindai, ni kata tofauti tu, lakini zote zipo ndani ya wilaya ya Singida mjini. Hatimaye Senge alifika nyumbani, na baada ya kufika alimkuta shangazi yake, baadhi ya watoto wa shangazi yake na mdogo wake wa kike anayeitwa Nyamadena. Akaanza kwa kusalimiana nao na kuwapatia zawadi. Baada ya salamu, Na mazungumzo baina ya Senge na shangazi pamoja na watoto wengine wa shangazi. Sasa Senge alipata muda wa kuzungumza na dada yake Nyamadena. Nyamadena alianza kwa kumshukuru kaka yake juu ya malipo yake ya masomo. Kaka, ninashukuru sana. Kiu yangu ya muda mrefu ilikuwa natamani sana kusoma masomo ya ufundi, lakini nilitamani kusomea VETA. Najua mwanzoni hatukuwa na uwezo huo, lakini kwa jitihada zako kaka yangu umejitahidi mpaka umenilipia gharama zote za masomo. Ninasoma kwa uhuru bila ya kudaiwa gharama. Ninasoma kwa kujitahidi nikiamini nami napaswa kukusaidia, napaswa pia kuwa na maisha yangu. Senge alimtizama mdogo wake kisha akamwambia, katika hii dunia wazazi wetu wameondoka na kutuacha sisi wawili. Ni wewe ndio wa pekee ninayekutizama. Jukumu nililoachiwa ni la kukulea na kukutunza wewe. Hivyo hiyo ni wajibu wangu, wala huna haja ya kunishukuru. Alisisitiza hivyo Senge kumsisitizia mdogo wake na kuonyesha kuwa ulikuwa ni wajibu wake wa yeye kuweza kumhudumia na kumsaidia mdogo wake. Lakini mazungumzo yalipoendelea, dada mtu ambaye ni Nyamadena alimwambia kaka yake, lakini kaka, nina jambo lingine linanisumbua, natamani nikueleze. Senge naye akatega sikio kwa makini kumsikiza dada yake. Kaka, siku hizi mimi sijielewi kabisa, kwani usiku ninalala sana, lakini nalala usingizi mzito mno nisioutambua, na nikiamka asubuhi huwa nakuwa nimechoka sana. Lakini jambo lingine la ajabu kaka, ninaweza kulala nikiwa nimevaa nguo zangu vizuri, lakini cha ajabu nikiamka asubuhi huwa naamka hali ya kuwa sina nguo mwilini mwangu. Hili ni jambo limekuwa likinisumbua sana. Senge alishtuka baada ya maelezo hayo kutoka kwa dada yake, huku akiendelea kutega sikio kwa makini. Nyamadena aliendelea kumwambia, samahani sana kaka kwa kukueleza hili. Najua ni aibu kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, sikupaswa kukuambia haya, lakini wewe ndo pekee ninayekutizama. Maana shangazi namwambia, lakini haichukulii maanani. Yeye ananiambia ni kitu cha kawaida tu, inaweza kutokea. Saa ingine shangazi huniambia labda mimi nilijisahau, lakini kaka, kwa umri wangu mimi sio mtoto wa kusahau kuwa nilivaa nguo au sikuvaa nguo wakati wa kulala. Hili kwangu limekuwa ni jambo linaloniumiza sana, na sasa naona hali hii inakuwa mbaya kwa sababu kwa wiki lazima initokee mara mbili au mara tatu. Na zaidi ya yote kaka yangu, ninapoamka na kujikuta hivyo, huamka nikiwa nimechoka na mwili unaniuma sana, kana kwamba mtu ambaye alifanya kazi kubwa mno usiku. Senge alimsikiza dada yake kwa makini, lakini bahati mbaya Senge hakuwa na uwezo wa kumsaidia dada yake kwa chochote katika lile, maana yeye mwenyewe hakuwa na hata idea. Fani yake ya uganga aliyokuwa naye wala isingelimwezesha kufanya jambo lolote zaidi ya kutoa dawa chache tu alizofundishwa na marehemu mzee Nahati.
Hivyo Senge aliishia kumpa dada yake moyo tu. Usijali dada yangu, yatakwisha, huenda ni mambo ya mpito tu. Usiache kumwomba Mungu kabla ya kulala, hichi pekee kinaweza kukusaidia. Unafahamu wazi kuwa mimi kaka yako wala sio mganga wa kienyeji, sina fani hiyo, kwa hiyo siwezi kukusaidia. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu baina ya Senge na dada yake, mwisho wa siku Senge aliaga na kuondoka kurejea nyumbani kule Kindai mahala anapoishi. Ilipofika majira ya usiku wa saa 7, saa 7:30, Nyamadena akiwa kalala kama kawaida yake. Mara akiwa katikati ya usingizi akasikia akiitwa jina lake. Akaamka katika hali ya kuzidiwa vile vile na usingizi, kisha akakaa kitandani. Lakini yote hayo ni kama mtu asiyeweza kujielewa, yani anafanya vitu bila kujikontrol. Alipoamka kitandani, ghafla mbele ya macho yake, pembeni ya kitanda, Nyamadena aliwaona watu watatu. Watu hao watatu, wawili walikuwa wamevaa kaniki nyeusi, lakini moja ikiwa imefungwa kiunoni, nyingine ikiwa imeishia kifuani, na juu katika vichwa vyao walikuwa wamefunga vitambaa vyekundu. Wamevaa baadhi ya mikufu shingoni, huku wamejipaka baadhi ya vitu katika nyuso zao. Watu hao wawili walikuwa wanamwangalia Nyamadena kwa umakini mno, huku wameshika baadhi ya vitu katika mikono yao ambavyo Nyamadena hakuvifahamu. Lakini katikati yao palikuwa na mtu wa tatu, lakini mtu yule Nyamadena hakumuona vizuri kwa sababu alikuwa amemgeukia, amempa mgongo na uso wake ukiwa umeangalia upande wa pili, ingawa alikuwa amevaa kama wenzake waliovaa. Nyamadena hakumuona sura. Alisikia mtu yule akiongea, lakini pia sauti yake ilikuwa ina mwangwi kiasi ya kwamba Nyamadena hakuweza hata kuitambua sauti hiyo ni ya nani. Huyo mtu alikuwa akizungumza kwa ukali sana, lakini ni kama alikuwa akimweleza kwa dhahiri Nyamadena. Alikuwa akisema, leo umefanya kosa kubwa sana, na kosa lenyewe ni kumweleza kaka yako yanayokutokea. Tulikwambia kuwa hiyo ni siri yako, na sijui umepata wapi ujasiri wa kumweleza kaka yako juu ya namna unavyokuwa. Tulikuonya, lakini unaonekana bado hujajitambua. Hivyo kwa kosa hilo leo utaadhibiwa adhabu kubwa sana. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi inayoitwa Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Je, ni vipi hatma ya mganga Senge na kule Kindai na wachawi wa area ile? Vipi kuhusu Nyamadena na ndoto anazoziota au maono anayoyaona? Je, watu watatu waliomtokea Nyamadena ni akina nani na kwa nini wamemtokea? Usiache kulike, kushare na kucomment chini ya video hii. Usiache kusubscribe ili kupata mwendelezo. Kadhalika usiache kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Tukutane katika sehemu ya 7 ya simulizi hii itakayokujia siku ya Jumatatu. Ulikuwa pamoja nami, jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0 657 990 470.